Ndo unarudi muda huu. Hivi wewe unajiona nani humu ndani? Unaondoka na kuja unavyotaka.
Kwani wewe nini kinachokuwasha? Mm? Maana umekuwa humu ndani una mdomo, unaangalia watu wanaoingia na kutoka, si ndio?
Siku si nyingi utajua kwa nini nakuwa hivi. Na kuanzia hiyo siku itabidi uniheshimu.
Mm.
We relax. Maana suni tu utalia machozi ya damu. Yaani mtu unaondoka, hujapika, yaani alafu uwazi chochote. Ila nyinyi watu wengine sijui wakoje.
Kwani mimi nimeondoka na jiko humu ndani? Au nimechukua ile masufuria nikaondoka nayo? Si yapo pale. Wewe ukijisikia njaa nenda jikoni kajipikie na uache kulalamika kama mtoto mdogo.
Huyu Sandra itabidi nifanye kitu aondoke. Maana naona atanipanda kichwani baada ya kugundua kuwa yeye ni mtoto wa tano.
Salamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Vipi hali mimi?
Ah, salama. Shikamoo.
Marhaba za hapa.
Ah, salama kabisa.
Ah, nimekuja nilikuwa namuulizia Zungu.
Ni hapa na ndo mimi hapa.
Ni wewe?
Eh.
Sawa. Unanikumbuka?
Hapana.
Ah, sawa. Mimi wewe si mtoto wa biashara. Mimi mjomba wako Saidi Khan.
Saidi Khan.
Ndio.
Wewe ndo mjomba wangu ambaye ulienda jela?
Ndio mimi mjomba.
Ah, I say. Mama alishawahi kunisimulia sana habari zako.
Sawa sawa.
Ah, mjomba.
Mjomba.
I say, pole sana mjomba.
Asante mjomba, asante sana.
Karibu mjomba.
Asante mjomba.
I say, nisikuchoshe sana. Karibu ndani mjomba.
Asante sana. Tulia hivyo. Wataka milioni 5 eh? Eh? Kijana unataka milioni 5? Lete simu hiyo. Lete simu. Nakuwa mbea mbea kasa leja ula wa Doma. Eh? Kaa chini. Kaa chini. Fanya haraka, kaa chini. Kwa mbea mbea kama sasa. Topa sasa, topa sasa. Topa sasa, fanya haraka. Topa sasa. Unakuwa mbea mbea kama saleja ula wa Doma.